Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, kitu ambacho amefanyiwa msanii ALIKIBA ni kwamba tunaweza ukasema kwamba kinasikitisha kidogo au kinawacha watu katika hali ya sintofahamu, kwa sababu ukitazama ni kwa muda sana ALIKIBA alikuwa yupo na channel yake ambayo inafahamika kwa jina la ALIKIBA ya YouTube, na ilikuwa inafanya vizuri sana na ilikuwa ameposti huko kazi zake nyingi mno ambazo tunazifahamu, na pia vile vile channel hiyo ina subscriber zaidi ya 644,000, na video zake ambazo ameziposti humo zina views wengi tu, zina millions of views. Lakini kwa muda mfupi tu baada ya ALIKIBA kutangaza kwamba amejitoa kama chairman wa kama unavyofahamu ni kwamba ALIKIBA alikuwa katika ni kama alikuwa ni kama vile CEO wa moja kati ya lebo kubwa tu hapa Afrika. Yeye alikuwa ndiye CEO wa Rockstar Africa. Ni kwamba ALIKIBA amejitoa huko, na lengo la kujitoa huko ni kwamba yeye mwenyewe alikuwa amesema kwamba alikuwa anataka a concentrate zaidi na lebo yake ya Kings Music Record ambayo ndiye lebo ambayo sasa hivi yamesaini baadhi ya wasanii wanafanya kazi katika lebo hiyo, japokuwa wawili wameshajitoa. Sasa ni kwamba ALIKIBA alikuwa akifanya kazi na alikuwa anaziposti katika YouTube channel yake ya ALIKIBA na lakini kwa sasa hivi tokea atoe ngoma hivi karibuni amekuwa haziposti tena kule. Hiyo ni baada tu ya kujitoa kama CEO wa Rockstar Africa. Ni kwamba tokea ajitoe na kumwacha meneja wake Seven Mosha, ndiye amekuwa sasa hivi CEO wa lebo hiyo ya Rockstar Record ya Rockstar Africa. Ni Seven Mosha sasa hivi ndiye CEO na sio ALIKIBA tena. ALIKIBA amejitoa kwa ajili ya kuconcentrate au kukomaa na lebo yake ya Kings Music Record, kuhakikisha kwamba inafanya vizuri na inakwenda au inakuwepo pale yeye anapotaka iwe. So baada ya hilo kutokea ni kwamba ALIKIBA hata kuposti pia katika YouTube channel yake ile ya ALIKIBA siku hizi aposti tena kule, anaposti katika channel ya Kings Music Record ambapo channel hiyo ina subscriber takribani 260,000. Na hata ngoma yake ambayo ameifanya hivi karibuni inayofahamika kwa jina la Dodo ni kwamba imepostiwa katika channel hiyo ya Kings Music Record na sio katika ile channel yake official ya ALIKIBA kule YouTube. Na kutokana na hilo basi, kama unakumbuka vizuri, hii hapa imeanza kuleta maswali kwa mashabiki na watu ambao wanamfuatilia ALIKIBA, wadau wa mziki wa ALIKIBA. Wamekuwa wakijiuliza kwamba nini hasa kimetokea na kwa nini ALIKIBA siku hizi anaposti kule na sio huku, kwa sababu sasa hivi hata manager pia amebadilisha, sio Seven Mosha tena, ana manager mwingine. Na pia vile vile ni kwamba watu wamekuwa wakijiuliza kwa sababu ukikumbuka vizuri ni kwamba Rockstar Africa ilikuwa na wasanii kipindi ALIKIBA akiwa CEO, ilikuwa ina wasanii takribani watatu ambao tulikuwa tunawafahamu, ambapo alikuwepo Ommy Dimpoz, alikuwepo na Baraka the Prince. Na Baraka the Prince baada ya kujitoa kule alishawahi kutoa malalamiko wakati anafanya mahojiano kwamba Seven Mosha alikuwa anazuia channel yake ya YouTube. Na lakini kutokana na malalamiko hayo na kufuata process na vitu vingine kama hivyo ambavyo viko chini ya kapeti, Baraka akaendelea akarudishiwa channel yake na yale malalamiko yakapotea. Lakini kwa sasa hivi kwa ALIKIBA sasa hatujajua kwamba ni nini hasa kime happen na ni kwa nini haposti tena katika channel yake ile ambayo ina subscriber wengi, ambao ndio official channel yake yeye kama ALIKIBA, na anaposti zaidi katika Kings Music Record, kwa sababu hiyo channel ya Kings Music Record, kwa sababu hata wimbo wake mpya ambao umetoka hivi karibuni, wimbo huu hapa ambao unafahamika kwa jina la Wamoto au So Hot, ni kwamba audio imeshatoka jana usiku na imepostiwa kule kule tena katika Kings Music Record na sio katika official page au official YouTube channel ya ALIKIBA. Na ALIKIBA amekuwa akijitahidi sana kuipushi channel hiyo ya Kings Music Record. Kwa hiyo hatujajua kwamba ni ameamua afanye hivyo kwa ajili ya kuinua Kings Music Record pamoja na channel yake hiyo ya Kings Music Record, au amefanya hivyo kutokana na matatizo ambayo labda ametokea, kwa sababu baada ya kujitoa kule kama CEO wa Rockstar Africa na kuachana na Seven Mosha, labda imemcost channel yake. So hatujajua bado, lakini pale tutakapojua, au na wewe pia kama una maoni yoyote au kuna chochote unafahamu kuhusiana na hilo au kuna mtazamo wowote kwamba kwa nini Alikiba aposti katika YouTube channel yake ambayo ina subscriber wengi na anaposti katika Kings Music Record channel ya Kings Music Record kazi zake za hivi karibuni, hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana, your boy is out.